Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Manchester imeamua kutuonyesha ile kitu. Kaanza unyonge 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 unyonge, lakini at the end of the day Mount anatoka kwa kiti anakuja kuwaamsha mara nne mmesherekea. What's your take?
Okay, my take yenye naweza sema, okay, venye nimeanza kuwatch ball from the start, naweza sema vijana ma players wamejituma, wameimarika, wakafanya jinsi wangekuwa wanafanya venye walifundishwa zoezi, unaona? Ndio kwa maana matokeo imetoka hiyo bora. Ingekuwa kama zoezi haufanyi matokeo bora, licha hayo, hapo ndo tutapata result itakuwa gani? Kama shule unaonya, usiposoma kwa bidii inamaanisha utavuta mkia, unaona? So mi nafurahia result ya leo, hayo machache venye imetokea, mi naomba tu, mi kenye tu naongoja tu finali, unaona? Venye nilikwambia Mr. Roji, nilikwambianga tu kitambo. Ukiona plan A, plan B zote zimefail, juu automatic hii itaingia direct, unaona? Sasa hiyo ndo tunaongoja finali. Hapo ndo sasa, hapo ndo nitaona what next, kama tulikuwa tuna deserve ama tulikuwa tunabeba. Hata wewe umeona this is the only team in Europe. Kwa hiyo competition ya Europe, so umeona wamemaliza unbeaten bila even a single team kuipiga. Unaona? Sasa mimi naweza sema big up kwa hao wachezaji, but kuna venye walikuwa na ma challenges, unaona? Yeah.
Ukiangalia run ya Manchester, wamekuwa ni kama hawachezi, alafu wakati bao zinakuja kupatikana zinapatikana kwa haraka haraka kwa muda mfupi, alafu inaenda. Look what happened against Lyon. You get two quick goals, they come, they equalize, they go up to four, then when you come again with four, mnapata bao tatu za haraka haraka. Kuja kwa hii mechi, get three goals za haraka haraka first half pale Spain, then you go on a dry spell again. Tena kama saa hii mmekaukiwa until dakika 70 something, then you get four goals back back. Tactic gani Manchester hutumia bao zikipatikana zinakuja kwa mpigo?
Okay, hapo mimi na before niseme kitu, so ina depend na reaction ya zoezi, unaona? So mimi na depend maybe wakiona tumejaribu hii, nini imekataa. Let me use this propaganda ili ifanye uimarike, unaona? Mi kenye naweza sema wao wanatumia the chances zenye wamepata. Maybe uki backslide kidogo, that's the golden opportunity those players are using, unaona? And that's why unaona result imetoka hivyo.
Casemiro amempiga Atletico bao away, pia hapa amempiga bao za vichwa. Amecheza pia big role kwa kwenyu qualify finali. Unaweza mzungumziaje?
Okay, kwa Casemiro huyo naweza sema enyewe umri nayo sahii kwa football imekata, but kuna idea and that's why hiyo ndo kwa maana naambianga wale We Try FC. So unajua wale We Try FC wanaitwa Arsenali kama hujui. Sana sana hii message inaenda Wagwena before nimalizie Casemiro. Mr. Roji na Mr. Juma, mi nataka hiyo siku ya Mother's Day at least tukuwe na meeting, unaona? Tuende pale tao, tukishaenda tao to hold ma Arsenali fans pia, hata tukiongeza mayo ndani yake, unaona? Tu bora tu kuwe na tumbler ama thermos kwa nyumba, at least ulete tu contribute ili tupee Arsenali fans. Juu unaona yet hata sahii naona tu hata namba 2 hatamaliza. So mi na kenye tu naweza sema Arsenali mafans, hiyo siku ya Mother's Day itabidi tu organize sherehe hiyo, tuwalete hizo matumbler ndio tu share nao in order wafurahi. Juu si unaona kichapo kilikuwa jana, but ya hiyo siwezi ongea.